Mimi Josephat
Mimi Josephat
na kuchukua wewe Elida
nakuchukua wewe Elida
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo
niwe nawe tangu leo
hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya,
hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
wakati wa magonjwa na wakati wa uzima,
wakati wa magonjwa na wakati wa uzima.
nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa,
Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa,
kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Tumshangilie Mungu wa vigelegele. Basi tutamwomba na Elida naye aseme kiapo chake. Mimi Elida
Mimi Elda
na kukuchukua wewe Josephat
nakuchukua wewe Josephat
kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo
niwe nawe tangu leo hivi na baadaye,
hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima.
nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa,
Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa,
kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa amini yangu.
Makofi na vigelegele.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina nilikuwa naitwa Elda Ibrahim, lakini kwa neema ya Mungu nimepanda cheo. Kwa sasa kuanzia leo naitwa Mrs. Jose. Napenda kumtambulisha kwenu mume wangu, awapungie mkono. Kwa majina anaitwa Josephat David. Napenda kumtambulisha kwenu mpambe wangu Betty. Nimpe maiki ataje majina yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mele Geoffrey, mpambe wa bibi harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kumkumbusha mume wangu alimsahau mpambe wake, nitampa ataje majina yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Geoffrey Fredrick, mpambe wa bwana harusi.